Kwa majina naitwa Joseph Manoni, meneja Agricom Nyanda za Juu Kusini. Agricom inajihusisha na uagizaji, usambazaji wa mashine mbalimbali za kilimo ambazo zinamsaidia mteja kuanzia uandaaji wa shamba, upandaji, palizi mpaka wakati wa kuvuna na kutoa shambani mazao yake mpaka kuyafikisha kwenye ghala. Kwa Nyanda za Juu Kusini tumebarikiwa kuwa na ardhi ambayo inaweza kustawisha mazao aina mbalimbali. Ingawa mazao makuu kwa Nyanda za Juu Kusini ambayo yanalimwa zaidi ni mahindi pamoja na mpunga ambayo ni mazao makuu ya chakula, lakini yanatumika pia kama mazao ya biashara. Sasa kwetu sisi kama Agricom tunajivunia kuwepo Nyanda za Juu Kusini kwa sababu wakulima wetu wamehamasika kubadilika kutoka kwenye kilimo kile cha mazoea, kwa maana jembe la mkono ama ng'ombe, na kubadilika kuhama kutoka kwenye jembe la mkono na kuanza kumiliki mashine ndogo ndogo kuanzia pawatila mpaka kwenye mashine kubwa kama trekta. Sisi Agricom tunasambaza pawatila ama mashine za pawatila kutoka kampuni ya Kubota. Wakulima wetu wamekuwa wakifanya kilimo cha mazoea ambacho ni jembe la mkono na jembe la ng'ombe ambalo hutumia muda mrefu kuweza kuandaa shamba lake, kupanda, kupalilia na mpaka kuvuna. Na kwa mfano mkulima anaweza akatumia karibia wiki nzima kuandaa heka moja ya kilimo labda cha mahindi. Sasa kuna vifaa ambavyo vinapatikana kwa bei rahisi ambavyo vinaweza vikamsaidia mkulima kwenye uandaaji wa shamba akaweza kutumia muda mfupi. Na vifaa hivi gharama za umiliki wake ama gharama za matunzo na matumizi ni kidogo. Kwa mfano kwa mkulima ambaye anafanya kilimo cha jembe la mkono, ningependa kumshauri aanze kumiliki mashine moja inaitwa pawatila ambayo itamsaidia kwenye kuandaa shamba na kuweza mpaka kulipanda kwa muda mfupi. Pawatila ni mashine ambayo inakokotwa, inasukumwa kwa mkono, ambayo inapatikana kwa bei rahisi, ambayo matumizi yake ni kuweza kuandaa shamba la mazao yoyote kuanzia mpunga, mahindi na mpaka mazao ya kunde. Hivyo napenda kumshauri mkulima aweze kutafuta na kutembelea wauzaji wa mashine hizi. Kwa mfano, ukiwa unamiliki pawatila utaweza kutumia lita 3 za mafuta kuweza kuandaa shamba lako la hekari moja. Lita 3 ya mafuta ni shilingi 9,000 mpaka shilingi 10,000. Na hii heka moja inaweza ikaandaliwa ndani ya saa moja. Unakuwa umemaliza na kuweza kupanda. Unaondokana na adha ya kuandaa shamba ndani ya wiki moja lenye ukubwa wa hekari moja. Kwa hiyo utaweza kuona kabisa kwamba ukiwa na hii mashine utakuwa na uwezo wa kufanya kazi zako kwa urahisi zaidi. Ndio maana tunapenda kuwashauri wakulima wetu waweze kujifunza na kutembelea wauzaji wa mashine hizi za kurahisisha kazi, sasa hizi kazi za kilimo ambazo tunaanza kwenye kuandaa shamba mpaka kwenye uvunaji. Kwa wakulima ambao kidogo wamesogea na wenye uwezo pengine wa kumiliki ng'ombe ama wanyamakazi, tunapenda kuwashauri kununua trekta. Una uwezo wa kupata trekta ya aina ya udongo unaoutumia, kwa sababu kuna udongo mgumu, kuna udongo laini, na hizi aina za udongo zinahitaji trekta zenye ukubwa tofauti tofauti.
Kwa hiyo unapoweza kumiliki trekta itaweza kukurahisishia kazi. Kwa mfano, kwa mkulima anayefanya kilimo cha mahindi, tunapenda kumshauri aweze kununua trekta pamoja na jembe la diski tatu. Na anayefanya kilimo cha mahindi hahitaji trekta yenye nguvu kubwa, yani horsepower kubwa. Anahitaji tu trekta yenye horsepower kuanzia 45 mpaka 65 ama 75. Hii trekta inaweza ikafanya kazi zake zote za shamba akiwa na hiyo jembe lenye diski tatu, lakini na halo pamoja na planter. Planter itaweza kumsaidia, jembe litaweza kumsaidia kuandaa shamba kwa maana ya kukatua, lakini halo itaweza kumsaidia kuweza kutengeneza kubonda yale mabonge makubwa makubwa yaliyoandaliwa na jembe la diski tatu kwenda mabonge madogo madogo, ili uweze kutumia mashine ya kupandia ambayo ni planter kuweza kurahisisha upandaji kwenye eneo lako na kuepuka gharama za kuanza kutafuta vibarua 100 ama 20 kuweza kukamilisha upandaji wa lile eneo. Na umiliki ama gharama za umiliki wa hii trekta. Gharama za umiliki wa hii trekta ni gharama kidogo sana. Kwa mfano, unapomiliki trekta yenye horsepower kwa mfano 45 mpaka 60, gharama za umiliki wake ama service ni kiasi kidogo sana ambacho hazifiki hata shilingi 50,000. Lakini pia utatumia lita 8 tu kuweza kukatua shamba lenye hekari moja. Kwa utaona ni kiasi gani ambacho utakisevu kutoka kwenye kutumia wanyamakazi ama binadamu kuweza kuandaa hilo shamba lako kwa muda mrefu. Tukitoka hapo kuna mashine nyingine ya kuvunia mpunga. Tumekuwa na wakulima wakubwa ambao wanatumia binadamu lakini na ama watu kuweza kuvuna mpunga. Sasa tuna mashine ambazo zinaweza zikarahisisha hii kazi. Tuna mashine za kuvunia mpunga, lakini tuna mashine nyingine ambayo inapiga tu mpunga. Hizi mashine zinakurahisishia kwenye shughuli zako za uvunaji, lakini na zinaweza kukurahisishia kazi pamoja na gharama kupunguzia wakati wa uandaaji wakati wa uvunaji. Kwenye hii mashine ya kuvunia mpunga inaweza ikavuna kwa siku hekari mpaka zisizopungua 15 ama zaidi, kwa sababu inaendeshwa na binadamu. Kwa hiyo inategemeana na operator nguvu yake, na inaweza ikawashwa asubuhi mpaka jioni. Lakini tuna mashine nyingine ambayo yenyewe inapiga tu, inaitwa paddy thresher. Na hizi mashine zote unaweza ukazipata Agricom. Kampuni ya Agricom inapatikana maeneo yote ya nyanda za juu kusini, na makao makuu ya nyanda za juu kusini ni Mbeya, eneo linaitwa Igurusi ambapo ni kilomita kama 52 kutoka Mbeya mjini. Lakini pia tuna matawi madogo madogo ambayo yanawakilisha kwenye mikoa ya Songwe, lakini na mji mdogo wa kilimo wa Ubaruku. Pia tuna maagent ambao wanafanya hizi shughuli zetu kwa niaba yetu maeneo ya Madibira, Njombe pamoja na Songea. Kwa huku kote unaweza ukapata mashine za kilimo za kisasa ziweze kukusaidia kufanya kilimo kwa tija.